Kwa majina naitwa Juma Jumanne Uliega. Kuhusu mtoto alopotea anaitwa Jumanne Juma Jumanne. Alipotea mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza. Tuliitisha kikao, wanakijiji wote walikuja, tukashirikiana kumtafuta. Kweli wananchi walijitokeza kwa wingi kumtafuta mtoto. Jitihada ilitumika, tukaenda polisi, tukaambiwa tukamtafute. Tangu hapo tumemtafuta hadi leo napoongea sasa hivi bado hatujampata mtoto huyo.
Kituo cha polisi taarifa mmetoa
Tumetoa taarifa
na hamjapata taarifa zozote kwa mtu yoyote.
hadi leo napoongea na wewe.
Pengine aliondoka katika mazingira gani?
Siku hiyo alikuwa ametoka kuchunga, dada yake akamwambia waingize vyombo ndani. Mtoto akamjibu, mimi nimechoka leo siwezi kuingiza vyombo ndani. Dada akachukua fimbo, akamtishia kama mchana, akamchapa kama fimbo mbili. Mtoto alipoona kama anatishia ameshachapa fimbo mbili, akaamua atoke nje ya geti. Toka nje ya geti kuanzia hapo hapo, yani ndo akaondoka.
Ana miaka mingapi na ni jinsi gani?
Ana miaka 9, ni mwanaume,
Wa darasa la ngapi?
darasa la pili, shule ya Magugu Kibaoni.
Shule ya Magugu Kibaoni. Poleni sana.
Asante.
Pengine mmefikiria nini mpaka sasa?
Mpaka sasa jitihada ndio hiyo, bado tunamtafuta. Mkuu wa wilaya alikuja jana juzi hapo hivyo, tukaanza kuongea naye, akasema atalifuatilia. Tunasubiria tamko kutoka kwa mkuu wa wilaya.
Jumanne Rajabu Ulega. Nimepotelewa na mjukuu anaitwa Jumanne Juma mwenye miaka 9, tarehe 12 ya mwezi wa kwanza. Jitihada imefanyika kutafuta mtoto huyu. Tumepitia kwenye vyombo vya sheria ambayo ni polisi, vijiji, tumepigisha ngoma, wanakijiji wote tumeandamana kutafuta huko porini, lakini bila mafanikio, na mpaka saa hizi tunavyoongea hatuna msaada zaidi ya kutafuta kwenye vyombo kama kwenye redio tumetoa, kwenye mitandao tumetoa, lakini mpaka saa hizi hatujapata uelekeo wote wa kupatikana kwa huyo mtoto. Sasa hatujajua kwamba kakutana na dhuruba kama hizi ambazo zinajitokeza au inakaaje. Kwa kweli hatuna majibu, kwa sababu hata kituo cha polisi hawajafuatilia sasa kuhoji kwa kina kwamba labda yawezekana kuna chanzo zaidi ya hili, ili ufumbuzi unawezekana ukapatikana kisheria labda, sababu mtoto huyu alikuwa anakaa kwa bibi yake, na alipoondoka hapo kwa bibi yake, bibi yake hakuwepo wala mama yake mzazi hakuwepo.
Poleni sana.
Sasa walikuwepo tu na mama mkubwa na huyu dada yake ambayo inasemekana ndio aliyemchapa. Sasa nini kinachoendelea zaidi ya hapo? Sisi tumefika mwisho wa kugonga mwamba, kwa sababu zaidi ya serikali kuingiza mkono wake hapo ili tusaidiane, na pia labda mtoto anaweza kupatikana.